Leo nitazungumza na vijana wenzangu kwa kuwakumbusha baadhi ya mambo. Lakini kabla sijaanza kuzungumza na vijana wenzangu ni kwa namna gani wanaweza kujikomboa kiuchumi hususan kwenye shughuli zao za kiujasiriamali, niombe niishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwashika mkono vijana wa Kitanzania, nikiwa na maana ya kwamba halmashauri zimekuwa zikitoa pesa ambayo ni 4% kwa ajili ya kuwawezesha vijana. Na vijana wengi wamekuwa wakijikwamua kiuchumi baada ya kumaliza masomo yao ya vyuo vikuu, vyuo vya kati na hata waliomaliza darasa la 7 na form 4. Baada ya kuona kwamba ajira imekuwa ni changamoto serikalini, wameona kwamba ni vizuri wakatumia njia mbadala ya kutumia maarifa walionayo kutoka mavyuoni waweze kujiajiri, lakini serikali inaendelea kuwashika mikono na kuwasapoti katika hatua mbalimbali ambazo wanakuwa wakipitia. Pili, ni shukuru shirika la Restless Development Tanzania ambalo kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa mkoa wa Singida wameendelea kuwawezesha vijana wa mkoa wa Singida kwa kuwapa elimu, ambapo tunaamini kwamba mtaji wa kwanza katika ujasiriamali ni kupata elimu. Ukisha kuwa na elimu ndio kila kitu. Pesa, rasilimali ardhi pamoja na vitu vyote kwenye biashara vinakuja baada ya kupata elimu. Kwa hiyo asanteni sana Restless kwa kuwaona vijana wa mkoa wa Singida na kuendelea kuwashika mkono. Lakini kwa leo nitazungumza na vijana wenzangu kwamba ni kwa namna gani wataweza kuboresha huduma zao za kibiashara katika shughuli zao za kiujasiriamali na kuendelea kuwatunza wateja wao na kuacha kulalamika kwamba soko linasumbua. Nitatoa somo la leo katika kipengele ambacho kinaitwa huduma kwa wateja. Huduma kwa wateja ni changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo. Na hii inapelekea wafanyabiashara wengi kupoteza wateja wao na kulalamika soko linakuwa bovu. Labda nianze tu kwa kusema nini maana ya huduma kwa wateja. Tunapokuwa tunazungumzia huduma kwa wateja, ni ule mtiririko wote ambavyo mfanyabiashara au mjasiriamali au mtoa huduma anavyomhudumia yule mteja wake.
Ili usikose kipindi kijacho cha Ujasiriamali, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata somo hili.